Well, it's a Friday and I don't know if I should call you Freaky or Frankie, but whatever it is, hii ni Stories za Town kutoka kwetu Global TV. Mimi naitwa Sasha A. Siku zote kuna usemi usemao penzi la kweli halifi. Hii ni baada ya GADNER kufunguka kurudiana na Jide, yani Lady Jaydee. Aongea asema ameshindwa kabisa kumsahau. Hivyo ndivyo inavyoonekana kwa maselebriti wawili wa Bongo, mtangazaji wa Radio Clouds FM Gardner G Habbash na mwanamuziki mahiri wa kike wa Bongo Flava Judith Wambura Mbibo, yani Jide au Lady Jaydee, ambapo jamaa huyo amelazimika kufunguka juu ya kurudiana kwao. Ni miaka 5 sasa tangu mwaka 2014 walipotengana kwa talaka. Bado GADNER anadaiwa kuwa na homa ya kushindwa kabisa kumsahau Jide aliyedumu naye kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 10. Siku chache baada ya kuposti picha ya kitambo kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mwanamuziki huyo nchini Kenya kwenye sherehe za utoaji wa tuzo za Kisima. Katika tuzo hizo za miaka hiyo, Jide alitwaa tuzo ya mwanamuziki bora wa kike wa Afrika Mashariki, yani East Africa. Baada ya picha sasa, GADNER baada ya kuposti picha hiyo, ndipo wakaibuka watu wa karibu wa jamaa huyo wakithibitisha kwamba bado Jide hajamtoka jamaa huyo kwenye hisia zake na kwamba anamisi kinoma. Baadhi ya mashabiki wa mastaa hao wakubwa nchini walikwenda mbali zaidi na kuhisi kuwa huenda wawili hao wapo njiani kurudiana. Wengine waliomba chonde chonde warudiane, kwani ni miongoni mwa kapo bora kabisa kuwahi kutokea Bongo na kuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii. GADNER alianza kwa kuzungumzia picha hiyo aliyoiweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambayo ndiyo chanzo cha kuzuka kwa maswali lukuki. GADNER alisema kuwa anashangaa kwa nini watu waliona ni kitu cha ajabu, kwa sababu ni ukweli ulio wazi kwamba hajawahi kuacha kumkumbuka wala hajawahi kumsahau mtalaka wake huyo. Labda niseme wazi kwamba mimi sijawahi kumsahau Lady Jaydee, ndiyo maana mtu akiniambia nimemkumbuka nashangaa, kwa sababu mtu unayemkumbuka ni yule uliyemsahau. Lakini kwangu yeye, yani Jide, sijamsahau hata kidogo, yupo tu siku zote kwenye akili yangu, alisema GADNER anaendesha kipindi cha Jahazi cha Clouds FM. Na vipi kuhusu dalili za kurudiana? Alipoulizwa kama kuposti picha huko kunaashiria dalili za kurudiana na kurejesha ndoa yao upya, GADNER alicheka mno na kusema alifurahishwa na jambo hilo, lakini kwa sasa angeomba liachwe hivyo hivyo. Hilo la kurudiana kwa kweli naomba tuliache kwanza, tuliache hivyo hivyo tu, alisema GADNER huku akiangua kicheko cha kufa mtu. GADNER na Jide walifunga ndoa Mei 14, 2005, lakini hawakubarikiwa kupata mtoto. Baada ya mvutano wa muda mrefu, wawili hao walifikia hatua ya kufikishana katika mahakama ya mwanzo ya Manzese jijini Dar es Salaam, na mahakama kuamua kuvunja rasmi ndoa yao ya Kikristo na kila mmoja kupewa hati yake ya talaka Agosti 2014. Baada ya hapo mwaka 2016 Jide alimtambulisha mpenzi wake mpya wa kumrithi GADNER ambaye ni mwanamuziki aitwaye Spice, raia wa Nigeria. Lakini kwa upande wa GADNER hajawahi kumtambulisha mrithi rasmi wa Jide. Na hiyo ni story za Town kutoka kwetu Global TV. Vile vile tuko na Vodacom ambao wamenibahatisha mimi na mimi kuwa mtu wa bahati. Ningependa kusema kwamba ishika tuzo na Voda Tuzo kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli na kisha chagua Tuzo Point ili ufurahie ofa kibao kutoka Vodacom. Pointi hizi utazipata kwa kufanya miamala kwa wingi na kuongeza salio katika simu yako.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.